Kwenye Ezekiel 14 mstari wa 13 na 14 alifanya hiyo dhambi akasema hivi, nitapanda mpaka mbinguni, Alafu akasema tena, nitakiinua kiti changu cha enzi kuliko nyota zote za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima mtakatifu katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na huyo aliye juu. Hii ni dhambi ya ubinafsi, dhambi ya umimi. Unapokuwa na hii dhambi, wewe ni mtumishi wa Ibilisi, na tena unajiandaa kwa kuchoma moto. Watu wanakufa njaa katika jamii kwa sababu ya ubinafsi. Vita unayosikia kila mahali ni ubinafsi. Wizi unaoendelea ni ubinafsi. Mashindano ya urembo ni ubinafsi. Yaani ukiona watu wanashindana nani mrembo kuliko mwingine, ile ni programu ya ubinafsi. Na kitu ambacho kimenishangaza kwenye mashindano hayo, ambaye anaonekana kama skeleton na mifupa imechomoza kwa wingi ndio mrembo kuliko wote. Wanadamu wamezama katika utapatapa, vichwa vimepotea, hawajui hata hawaelewi wanachokifanya, wanakagua eti akitembea miguu kama yote ni ya kushoto, amejaa soap dish, yani mifupa imechomoza, ukimpiga kofi unaumia mwenyewe, eti wewe ndio mrembo kuliko wote. Ni waamuzi waliopotoka, nao ni wabinafsi, baba wa ubinafsi. Na ubinafsi unaanza kidogo kidogo. Ubinafsi unaanza taratibu. Je, mzazi umewahi kumpa mtoto kitu? Unampa kitu alafu unamwambia nipatie, anasema sitaki, ni changu. Alafu unasema watoto ni malaika. Vitoto ni binafsi kama shetani mwenyewe. Mungu tu aviokoe. Hiyo tabia inapokuzwa, hiyo tabia ikikuzwa, ikakuzwa, ikakuzwa, ikatanuka, baadaye inaleta matokeo ya kifo. Yaani ukisikia mtu ni mwizi, mwizi, ndio kule ndani kanisa la kifungoni, kambi la kifungoni. Alafu kwa yangu mmeenda mmeifungia huko, basi hamna noma. Walioko ndani kama mnanisikia nipungieni mkono. Huko kifungoni. Poleni mwaya. Kama ni sura zenu basi. Ukisikia mtu anaiba ni ubinafsi, niwe navyo mimi. I want to have as many properties as possible. Yule asiwe mimi, niwe navyo mimi. Dhambi ya mimi ni mbaya. Na mwisho wake ni kifo. Jambazi moja katika nchi ya Zambia lilikuwa likiiba vizuri. Jambazi sugu, jambazi makini katika nchi ya Zambia. Na alianza kidogo, baadaye akawa jambazi sugu na chinja chinja. Kazi yake ni kuua tu. Yeye ni mwaji, ndio kazi yake. Ndicho alichoamua. Na alikuwa anaua watu, ananyonga watu, na alikuwa na nguvu. Alikutana na wewe, anakukunja, anakuweka kwenye kwapa, afu anatulia. Afu anasikiliza, huyu ameshajisaidia haja gani hiyo? Haja kubwa nyepesi, haja ndogo ishatoka saa nyingi, anajua huyu tayari anakuachia huko, chukua ulivyo navyo. Na alikuwa akiingia kwenye nyumba akipiga mlango teke, hey, nimekuja. Watu wanakimbia, mwingine dirishani, mwingine mlangoni, anayeingia uvunguni. Hakuna cha baba wala mama, watu wanatimua mbio, anachukua anavyotaka, anaondoka. Ikawa ni kero katika ule mji, watu wamechoka. Anaona fahari kumwaga damu. Siku moja mtu mmoja akiwa ameibiwa kila kitu, huyu mtu akasema hivi, nitakuwa mlinzi wa nyumba yangu, sitakubali huyu mtu aibe tena. Kwa mara ya tatu ameibiwa vitu, alikuwa anasafisha vitu. Huyu mtu akasema hivi, leo wiki hii siendi popote, nitakuwa mlinzi katika nyumba yangu. Na kweli siku ya kwanza amelinda, huyo mtu hakuja. Siku ya pili akajifanya mitaani anaondoka. Kwanza alinunua vitu vingi na akajipitisha pitisha mbele ya yule mtu aone kwamba ameingiza mali nyingine, mpaka akajua pale kuna mali. Siku akajipitisha hapo, anaenda kama anaenda sokoni, akarudi haraka kwa njia ya nyuma, akalala chini, akaingia ndani ya nyumba, akafunga. Akaenda akaachia dirisha fulani bila kulifunga, alafu Akaona yule bwana anakuja, ile jambazi linatembea linakuja, linatembea linakuja. Akasema hapa nitamsubiri vizuri. Kumbuka dhambi imeshakomaa, yeye ni wizi tu. Yule mtu akachukua panga, yuko ndani karibu na dirisha, anamsubiria yule mtu. Yule mtu akaja akajaribu kufungua dirisha likafunguka. Unafikiri alifanyaje? Akaingiza kichwa aangalie kuna usalama. Akaangalia huko kuna usalama. Na vile vitu anaviona vile pale sebuleni, safi sana. Akaangalia huku kuna usalama. Kugeuka hivi anamuona mtu, akataka kutoka, yeye ametaka kutoka, yule mtu akamshika shingo, fyu! Shingo ikakatika. Kichwa kikadondokea ndani, mwili ukabaki nje. Ikaja kesi ya polisi. Polisi watu waangalifu, hujawahi kuona. Sisi tu Tanzania ndio tunadharau dharau polisi tu, hatuwaelewi vizuri. They are very very sensitive, very creative. Kakitu kadogo askari makini polisi atakachunguza, na humo ndimo anamoibukia na mambo makubwa. Huwa hawadharau chochote kile. Kesi ikaja, huyu mtu kafia wapi? Kafia nje au kafia ndani? Polisi wanabishana, where did he die? Did he die inside or outside? Wamebishana masaa matatu. Mwingine anasema huyu kafia ndani kwa sababu kichwa ndio yote, kichwa ndio injini ya mwili. Mwingine anasema hapana, huyu amefia nje kwa sababu kichwa bila mwili, kichwa ni kitu gani? Kwanza kichwa kinabeba na mwili. Wamebishana hapo. Wakampigia simu mkuu wao kuamua kesi. Mkuu wao akaja, akaangalia eneo la tukio, akasema this is very simple, tuandikeni ripoti. He died outside inside. Amefia nje ndani. Unapojikita kwenye dhambi, dunia itashangaa kifo chako kwamba umefia wapi. Mungu atusaidie tufie ndani mikononi mwa Yesu. Unapokuwa na ubinafsi, Roho wa Mungu akiondoka, kule kuhisi dhambi na utakatifu wa Mungu hakupo. Moyo unakufa ganzi, dhambi unafanya tu dhambi wako ni kwamba ni kitu cha ajabu, na kwa tu ni tamu tu. Wewe fanya dhambi ukidhani kwamba ni siri. Kuna siri kwa wanadamu, sio mbele za Mungu. Siku utakamatika tu.